Tunayo miradi mikubwa kwenye maeneo yetu, mikubwa kabisa, ambayo tunatakiwa kuisemea. Na niseme neno moja hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa Rais tuliomba sana, ameleta mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, utahudumia Rorya, utakuja Tarime mjini, wanajenga tenki kule Sirari. Nimeomba mambo matatu. Tenki lingine wajenge kule kwa Maswa, ili matoleo yale tukipata fedha hata ya RUWASA, maji yale yatoke kwa Maswa yaende Manga, yahudumia hiyo Mkereke, yaende mpaka Kibasuka, yavuke kwenda Matongo Kemambo, ikiwezekana yaende mpaka Kibasuka kule. Tenki lingine linajengwa hapa kwa Mabili, watupe matoleo ya hudumia kata za katikati yaende mpaka Nyamwanga. Lakini ile tenki la Sirari tumeomba matoleo, mradi ukikamilika utoke matoleo yaende pale, maanake maji yatapita kata za mjini hizo zote Nkende mpaka Lekicheli, kilomita 12 kushoto, kilomita 12 kulia. Kwa hiyo Lekicheli wataanza kupata maji kabla ya kata zingine, hata kabla ya Sirari, kwa sababu wataanza kutoa matoleo katika maeneo yao kila mradi uliopita. Lakini kule ukiweka matoleo, maana yake Gwitio, Pemba, Mbogi, Kanyange inaenda mpaka Kibusi kule, watapata mradi wa maji kwa hatua. Huu mradi una gharama shilingi bilioni 138. Naomba muusemee. Tumepata barabara ya lami ina bilioni 34. Hii barabara itakuwa ni mkombozi mkubwa sana Mheshimiwa DC. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, pigeni makofi kutoa barabara kutoka Tarime kwenda
Makofi kwa rais wetu.
Imesuasua kwa sababu ya malipo. Wanadai fedha karibia bilioni 6.5. Tunaomba pia na yenyewe uone kupata nafasi usemee, na mimi nalisemea wakilipa fedha ile. Tunataka tuende serikali za mitaa, barabara hii iwe imekamilika mpaka Gondogo Nyamongo, ili tusafiri hapa kwa raha na watu wetu waweze kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tumejenga sekondari. Neno moja ambalo nimesikia, tumejenga sekondari nyingi. Watu wanapita hapo wanaambia hizi sekondari zimejengwa eti maeneo hayakupimwa, watu watashtakiwa. Lakini nataka niwaambie katika wilaya na jimbo ambalo wananchi wake wanachangia shughuli za maendeleo, ile DC kuna watu wanachonganisha wananchi na serikali na viongozi wa CCM. Wananchi wanakaa kwenye kikao wanasema hatuna sekondari hapa, hatuna shule ya msingi hapa. Wanashiriki kuchangia kidogo kidogo kulingana na uwezo wao. Wako wahuni fulani wakipita naambia nyinyi msichangie maendeleo, msijenge shule, msitoe ushirikiano, serikali ina pesa za kutosha. Nyinyi hao wote wakuja mnafahamu na watumishi wengine ambao ni watoto wa Tarime. Ziko shule, mkuu wa shule ya Itiro yuko hapa. Itiro simama. Shule ya Itiro, Nyanungu, Bungulele, Mlimba, Bokeni Sekondari, hawa Rekicheli, nikitaja shule nasimama, Nyasisime, Sirari. Hizo shule na baadhi zingine nyingi ni shule ambazo wananchi wenyewe walianza kujenga, ambazo wananchi wenyewe walianza kujenga. Serikali sasa hata hapa Nyegisia kiwa kwa Kujonya wamejenga Ngerege wenyewe, wamejenga Kawamamba wenyewe, wamejenga Rekicheli wenyewe na zingine nyingi kwenye kata. Watu wa Tarime wamejitolea na wanapenda elimu, naomba mjipigie makofi mengi sana. Mungu awabariki sana.
Miradi yote iliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi serikali imeitekeleza kwa kipaumbele tena sana, na yote inakamilika. Na hata kwenye wilaya yetu miradi mingi imefanyika na imejengwa, mashule yamejengwa mapya mapya toka chini mpaka madarasa yote yanaisha kwa wakati. Wanafunzi wanaingia kwenye madarasa hayo, madarasa yote 7 yakiwa mawili mawili, madarasa 14, nyumba za walimu. Kwa kweli serikali ya CCM kwa sasa ni makini kweli kweli. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi haikuchaguliwa na wana CCM tu pekee, hata wapinzani waliipigia ilani ya Chama cha Mapinduzi kura. Na ndio maana unaona CCM ilishinda kwa kishindo, ni kwamba Watanzania walikiamini Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe najivuna nina rais makini, kwa kweli yuko vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna mgombea 25. Vyama vingine hawana wala maandalizi hawana.
Wanategemea CCM labda ikigawanyika ndio waweze kupata mgombea toka ndani ya CCM, na hilo haliwezi kufanyika 25. Ndugu zangu, tuko imara, tuko vizuri. Uzuri wa Tanzania wanakiamini Chama cha Mapinduzi sana. Nina imani na Watanzania wote wanaamini hilo, na katika kuamini hilo sisi Chama cha Mapinduzi tunataka kuwatumikia Watanzania kwa haki na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maendeleo ya haki. Hakuna chama chochote cha siasa ambacho kinaweza kumpa mtu mshahara au kumlipa mwananchi wa kawaida mshahara, bali kitatengeneza miundombinu ambayo itakuwezesha wewe mwananchi wa kawaida kujiletea maendeleo. Na ndio maana kuna matajiri na watu wa kawaida, kwa sababu matajiri inatokana na bidii yake. Kwa hiyo ukiacha kwamba utawalipa Watanzania wote, hakuna nchi duniani inaweza, hata Marekani ndio tajiri, haiwalipi mshahara wananchi wake. Sana sana serikali inatengeneza miundombinu mizuri, barabara nzuri, mashule, hospitali, madawa yanapatikana, na kwa sasa yanapatikana vizuri sana. Ndugu zangu, nina imani kwamba serikali ipo kazini na inafanya kazi, inatekeleza. Na sisi Chama cha Mapinduzi tutaipa serikali yetu ushirikiano wa hali na mali. Leo wanakuja kutoa semina ya mafunzo kwamba sensa 2022 sensa ilifanyika. Leo wanakuja kuambia wananchi idadi yenu ni kiasi gani mlihesabiwa. Wanatarime, leo mtajua mko wangapi kwenye idadi yenu. Vile vile nawapongeza na viongozi wote, awe wa chama au wa serikali kwa nafasi yake, nawapongeza sana kwa kazi nzuri ya kuwatumikia Wanatarime. Asanteni.